Leo mtu akipiga hodi nyumbani, hata kama una shida, unaogopa kumkaribisha. Lakini watu wengine hata wanaposimamisha magari unaogopa kusimama kwa sababu hujui ni nani anayekusimamisha. Nchi imekwenda pabaya, na ninaamini kongamano hili ziko elimu mbalimbali zitapita kuhusu chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, uchaguzi mkuu na mambo mengine yote.
Inalaani vitendo vya utekaji kwenye taifa letu. Sisi ni wanawake ambao ni wanawake, tunazaa watoto, tunabeba mimba miezi 9, na hakuna mwanamke yoyote aliyezaa mtoto ambaye haujui uchungu. Lakini watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanatekwa kwenye taifa hili, wananyanyaswa, wanafanyiwa vitendo vya ukatili na hatimaye wanauawa. Jana tu ametoka kuzikwa kiongozi mkubwa wa chama chetu, mjumbe wa sekretarieti taifa, kwa sababu alitekwa kwenye basi na hatimaye akaokotwa akiwa ameuawa. Nitoe rai kwa serikali hii tulionayo ya Tanzania. Rais aliyopo kwenye serikali hii ni rais ambaye ni mwanamke kama mimi. Na kwa sababu ni mwanamke kama mimi, nimesema hakuna mwanamke yoyote ambaye ana mtoto hajawahi kuona uchungu. Sisi wakina mama tuna uchungu mkubwa sana juu ya mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Na hasa huyu mama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke kama mimi. Hii ni fedheha kubwa kwa wanawake. Na hili jambo hata Mungu hawezi kupenda. Na kwa kuwa Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaoweza kuomboleza mpaka taifa likabubujikwa na machozi na watu wakapata uchungu mioyoni mwao. Wanawake, ni zamu yetu sasa kuomboleza kwa ajili ya taifa letu. Sisi wanawake, nazungumza kwa niaba ya mkoa wa Songwe. Wapo watoto wetu ambao ni wa wanawake wenzetu wametekwa, na wengine hatujui kama wako hai au hawako hai. Wako vijana wengine ambao wametekwa, lakini wengine wamekufa. Sisi kama wanawake lazima tulie mbele za Mungu na Mungu aweze kutupa unafuu au Mungu aweze kutupa majibu. Niwaombe wanawake, tuna mpango wa kutangaza siku ya kukutana kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomboleza juu ya taifa letu kama wanawake wa mkoa wa Songwe. Ninaomba wanawake kwa wingi wetu, kama tulivyokusanyika mkoa wa Songwe, tutatenga siku hiyo. Mtakapopata hiyo message, basi kila mtu ni wajibu wake kukusanyika hilo eneo kwa ajili ya kuomboleza. Tuomboleze kwa ajili ya taifa letu.
Ingawa msajili wa vyama naye amekuwa akiungana na jeshi la polisi kuhakikisha wanafanya manyanyaso makubwa kwenye taifa letu, lakini tunaomba hili jambo waache mara moja, kwa sababu Mungu akikasirika hakuna mtu atakayekuwa salama.
Hii nchi ni nchi ya vyama vingi. Kama ni nchi ya vyama vingi, tunahitaji usawa wa vyama. Leo hii hapa hii ukisikia waliotekwa ni Chadema, si ndivyo? Hatujawahi kusikia vyama vingine vyovyote vile. Kwa hiyo ni Chadema. Ni wazi kusema hili jambo la kutekwa ni la kisiasa, kwa sababu tunasikia watekaji hao wanateka na watu wengine, tungeona kwa sababu hili jambo sio la kisiasa, ni la kinchi, si ndivyo? Lakini tunaona kila viongozi wa Chadema tu ndio wanaotekwa. Tunasema hili jambo ni la kisiasa, na wanaotekwa ni wale viongozi ambao wanakuwa na uongozi, wanaonekana mbele ya jamii, ndio wanaotekwa. Hateki kiongozi wa kawaida au mwanachama wa kawaida. Ni wazi kusema nchi watu wamepita kwenye wakati mgumu sana kipindi cha mwenda zake. Mungu mwenda zake akamchukua, mama amekuja, watu walianza kupata matumaini ya kuongoza na mwanamke, lakini hili linalotokea sasa ni wazi watu wameanza kuwa na mashaka, wamekuwa na mashaka makubwa. Yaani tunataka kurudi tena miaka kadhaa iliyopita nyuma, ambao watu wale mashaka yalianza kuondoka moyoni mwao. Waliona kusema walipata tumaini la kujua kesho yao wanaenda kawa ndani ya kilala na familia zao. Kwa sababu kipindi cha mwenda zake Nyundo alikuwa hajui hatima yake, kama anaweza kalala gerezani, akalala loka au akalala makaburini, si ndio hivyo? Lakini watu wengine swala mama wakati umefika walikuwa na matumaini makubwa. Ninaomba Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan arudishe matumaini ya watu. Yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, vyombo vyote viko chini yake, vyombo vyote viko chini yake. Sidhani kama hili swala limemshinda, na siamini zaidi kusema hili swala linaweza kumshinda mtu kama rais ambaye ana vyombo vyote vya ndani na nje, si ndivyo? Kwa maana ya kusema ana vyombo vya kila aina vinavyoonekana na visivyoonekana viko chini yake yeye, si ndivyo? Kwa hiyo ninafikiri Mheshimiwa Rais achukue hatua mapema kabla hili swala, kwa sababu hili swala likiendelea, kwa kusema kweli, sidhani kama Tanzania watamuelewa, na sidhani sifikiri watu wanaweza kutishwa.
Hatutamuelewa.
Yaani watu hawa wameamua kikubwa kubaliana kusema vyama vingi vipo na watu watapingana kwa hoja, hawatapingana katika kupigana, hawatapingana katika kumwaga damu. Yule kiongozi aliyekufa aliye kiongozi mkuu wa chama amekufa, anachukuliwa mbele ya watu kwenye basi.
Ni kiongozi wetu,
Katibu mkuu Mnyika ameandika message muda huo huo anapochukuliwa, alipata taarifa, lakini bado walishufanya singo mpaka wakamuua mtu.
ni kiongozi wetu.
Mtu asiyekuwa na makosa kabisa amekufa, amezikwa. Familia yake inajisikiaje? Inajisikia vibaya. Ndio maana waziri inaonekana walikosea adabu pale, watu wanafikiri walikosea adabu kwa sababu ya hasira ambazo watu walikuwa nazo. Mtu hajaumwa anakufa hivi. Kwa naomba Mheshimiwa Rais achukue hii hatua kama alivyoahidi, afanye vile ili kujisafisha mbele ya watu hao. Haya matukio yakiendelea, watu hawatamuelewa kabisa na hawatamuogopa kumsema kama rais. Hawa watu wanaopotea ni watoto wa watu. Hawa watu wanaopotea ni ndugu wa watu. Hawa watu wanaopotea wanategemea kwenye familia. Sasa ikifika mahali mtu anapotea, serikali haitoi majibu. Ni watu kusema vyombo vya ulinzi sema vimeshindwa. Hapana. Na kama kuna jambo hilo, Mheshimiwa Rais achukue hatua haraka, afanye, aonyeshe kusema yeye ni rais wa nchi, aonyeshe kusema yeye habagui, si ndivyo? Aonyeshe kusema yeye Watanzania wote ni ndugu zake, ni watoto wake, ndio walimpigia kura, ndio maana yupo pale. Aonyeshe kusema Watanzania wote wanamtambua kusema yeye ndio rais wa nchi hii, si ndivyo? Kwa sababu hatuna rais mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa asipofanya hivyo na watu wakiendelea kupotea na kuumia na kuumia, watu hawatamuelewa kabisa.
Ndugu zangu, Mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakanyoka, makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi wa mji wa Tunduma. Mmesikia serikali ya CCM imeendelea kushindwa kutekeleza wajibu wake, na ukiwaambia kwa nini Watanzania wanatekwa, kwa nini Watanzania wanauliwa, wanakwambia hatujawaona, na hata tukilalamika hatuwapati ndugu zetu, hata tukilalamika watu ambao wamefanya uhalifu huu hawakamatwi wala wapelekwe mahakamani, wanasema hatujawaona. Kazi ya serikali yoyote ni kulinda watu na mali zao, lakini serikali ya CCM imeshindwa kufanya hayo, na kama imeshindwa kufanya hayo, tunahitaji kuiondoa serikali hii ambayo imeshindwa kulinda maisha ya Watanzania. Tunahitaji kuiondoa serikali hii ambayo imeshindwa kulinda mali za watu. Na leo Mama Samia Suluhu Hassan, nataka nisikie vizuri, Wanachadema wanatekwa. Ukiwaambia kwa nini wanachadema wanatekwa, na wakati viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanazungumza bayana kwamba ukimsikia mtu anamsema Mama Samia, huyo mtu apotezwe na polisi wasimtafute. Sasa tunachotaka kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba utekaji huu unafanyika chini ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mnaona wanaotekwa ni Chadema, wanaotekwa ni Chadema na sio watu wengine. Na tunatekwa kwa sababu ya kututisha, wanatuteka ili watutishe, kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa sasa ni muda wa kuchukua nchi. CCM wamefanya tathmini ya kutosha, CCM wamefanya tathmini ya kutosha, wamekuta sasa hivi hawana mamlaka tena kwa Mwenyezi Mungu katika nchi hii, wanahitaji kuondoka. Sasa wameamua kutumia nguvu ya mkono wa chuma kwanza kutuua, kututeka na kuhakikisha kwamba tunaogopa ili tusiendelee kupambana na CCM. Lakini tunamwahidi Mama Samia Suluhu Hassan, kama ameshindwa kuongoza nchi hii, kama ameshindwa kuongoza nchi hii kwa amani, ameshindwa kuongoza nchi hii kwa usalama, tafsiri yake ni kwamba aamini kabisa kwamba sisi hatutaogopa. Anachokifanya sasa hivi anatuimarisha. Tutaendelea kupambana na serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi mpaka tuhakikishe kwamba serikali hii inaondoka madarakani, mpaka tuhakikishe kwamba serikali ya CCM inaondoka madarakani. Hatutaogopa kutekwa na wala hatutaogopa kuuawa. Kila mtu pua yake imeangalia chini. Hata Mama Samia tunaamini siku moja atakwenda kaburini. Tuliamini kwamba baada ya mateso ya Mheshimiwa Magufuli amekuja mwanamke, tukategemea kwamba mwanamke huyu aliyefika sasa hivi anaweza kuwa na huruma, lakini tunaona ni mtu hatari kuliko hata Magufuli, kwa sababu mauaji yaliyofanyika juzi, utekaji wa vijana wetu ambao hatujui kama ni wazima au wamekufa, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba serikali ya CCM hatumuombi Mheshimiwa Rais Samia, tunamwagiza Mheshimiwa Rais Samia awaachilie haraka sana vijana wetu waliotekwa tusiojua wako wapi, kwa sababu akituambia hatujawaona, tunataka waziri wa ulinzi, tunataka IGP, tunamtaka afisa usalama, mkurugenzi wa usalama wa taifa waweze kuachia kazi, kwa sababu wameshindwa majukumu yao. Haiwezekani nchi ambayo ina jeshi, haiwezekani nchi ambayo ina polisi, haiwezekani nchi ambayo ina usalama wa taifa, eti watu wanatembea mchana kweupe mjini Dar es Salaam, wanakwenda kusimamisha basi wakiwa na bunduki SMG, wanakwenda kumteka mtu na kwenda kumuua huko. Useme tuna jeshi la polisi hapo? Useme nchi iko salama hapo? Tunasema kama Samia Suluhu na jeshi la polisi usalama wa taifa hawajashiriki, basi wajue usalama wa nchi hauko tena, kwa sababu kama mtu anaweza kachukuliwa mchana kweupe na kauawa mbele za watu, tafsiri yake ni kwamba serikali nzima imeshindwa, inahitaji kujiuzuru. Tunahitaji usalama wa maisha yetu, sio jamani? Tunahitaji usalama wa maisha yetu, tunahitaji maisha yaweze kusonga mbele. Nami nimpe pole sana kwa niaba ya kanda ya Nyasa, nimpe pole sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa madhila makubwa sana anayoyapata. Ninaamini kila anayepotea, kilio na kelele zote zinakwenda kwa mwenyekiti wetu ambaye anashindwa na kutekeleza majukumu yake vizuri, kwa sababu tayari anakuwa anapokea maumivu makali sana kutoka kwa watu ambao wamepotelewa na ndugu zao na watu waliouawa na ndugu zao. Tunampa pole sana mwenyekiti, tunampa katibu mkuu pamoja na viongozi wote wa chama taifa kwamba waendelee kuimarika. Tutaendelea kupambana na udhalimu huu, Ndugu zangu akina mama BAWACHA, mimi niwaambieni msirudi nyuma. CCM wameshachoka. CCM wamechoka kabisa kabisa. Hawana hoja, hawana sera, hawana namna yoyote, wanatakiwa kuondoka madarakani. Kilichobakia, ukiona serikali yoyote duniani imeanza kutumia makada wake kuwatesa watu, imeanza kutumia jeshi la polisi, imeanza kutumia usalama wa taifa, ujue serikali hiyo imeshaanguka toka mikononi mwa Mungu. Kinachotakiwa sasa watatumia nguvu ili kujinusuru. Lakini ukweli tutapambana, tutaendelea kuomba, lakini tutapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba taifa hili linanyanyuka, haliwezi kuendelea kuingia katika mikono ya shetani. Tutaendelea kupambana mwanzo mwisho. Kwa hiyo ninaendelea kuwaimarisha kina mama wote, simameni, nendeni kajiandikisheni kwenye daftari la wapiga kura, daftari la kudumu la wapiga kura, lakini nendeni kajiandikisheni kwenye daftari la wakazi litakaloanza kufanyika, ili mumpate mwenyekiti wa kitongoji, mumpate mwenyekiti wa mtaa, mumpate mwenyekiti wa kijiji, lakini pia muwapate na wajumbe watakaounda serikali katika maeneo hayo. Msiogope yote mnayosikia huku yawaimarishe, lakini msirudi nyuma, pambaneni kuhakikisha kwamba anapatikana mwenyekiti wetu, anapatikana mjumbe na wote wanapatikana katika kijiji chetu. Ndugu zangu, nataka niwatie moyo. Sisi tumeshasema katika kikao chetu cha kanda kwamba hivi kweli kwenye kijiji, nataka nichukue mfano kwenye kijiji cha Jimbili au kijiji cha Ipunga, mtendaji yuko peke yake, wanachadema tumejaa pale, vitongoji vyote tumesimamisha viongozi, alafu anatokea mgambo mmoja anakuja anawaambia kwamba eti mtendaji anasema huyu hajateuliwa, hajui kusoma na kuandika, na yenyewe mnajua anajua kusoma na kuandika, alafu mnamwacha huyo mtendaji anakuwa salama, anaondoka. Hiyo jambo msije mkajaribisha kabisa. Ndugu zangu, nataka niwaambieni wakina mama mlioko humu, haki ya kumchagua kiongozi anayetakiwa kukuongoza katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki kubwa ziko hizi. Haki ya kwanza kabisa ni ya kuishi, yaani haki ya kwanza ni ya kuishi, lakini haki ya pili ni ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Ndio haki ya pili. Tafsiri yake ni kwamba kama kuna mtu ataiba uchaguzi wa kijiji, wa mwenyekiti wa kijiji, tafsiri yake ni kwamba ameiba haki zote za wanakijiji. Akiiba uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, tafsiri yake ni kwamba ameiba haki zote za wanakitongoji. Sasa nyinyi wanakitongoji, mtu mmoja mnakubalije aibe haki zenu? Nataka niwahakikishieni na niwape ujasiri, yeyote atakayejitokeza kuiba uchaguzi safari hii aibiwe yeye.